Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Fundi utakwenda kuwa mchezo mzuri, utakwenda kuwa mchezo mzuri ukiwaangalia Singida wana timu nzuri, ukifuatilia mechi zao tatu za nyuma unakwenda kuona ni timu ambayo ina ubora kila sehemu, ina wachezaji wakongwe. So unapokwenda kukutana na timu kama hiyo, inatakiwa na wewe uwe umeandaa timu yako vizuri. Ndio maana nikasema timu yetu tumeiandaa vizuri kwenye kila sekta. Nafikiri jioni ya leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho, na tutamalizia vitu vidogo vidogo ambavyo vilikuwa vimebakia kuelekea mchezo wa kesho. Nadhani utakuwa mchezo mzuri zaidi.
Swali la pili, karibu.
Mwalimu, mmetoka kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons. Vipi mnaingia kwa tahadhari gani kwenye mchezo huu dhidi ya Singida Black Stars kuhakikisha mnapata matokeo mazuri ujao?
Yes, ukiangalia mchezo ulioisha nyuma tumepoteza dhidi ya Tanzania Prison, lakini kama ulipata muda wa kuangalia vizuri mchezo, tumecheza vizuri sana, tumetengeneza chansi nyingi sana. Haikuwa bahati yetu ya kushinda mechi ile, lakini wenzetu walipata chansi moja tu, ndo hiyo akaitumia. So tunapoenda kukutana na Singida tunakwenda kwenye ubora wetu ule. Hatuwezi kusema tunaenda kwa tahadhari, tutawaheshimu Singida, lakini tutakwenda kufuata mipangilio yetu ile ambayo tunaelekezana kwenye kiwanja cha mazoezi. Hivyo naamini mechi itakuwa nyepesi.
Swali.
Mwalimu, kuelekea mchezo wa kesho, kuna mchezaji yeyote ambaye anakosekana katika mchezo kutokana na majeraha au sababu nyingine ambazo ya timu inazifahamu?
Yes, tuna wachezaji kama wawili, lakini nafikiri itategemea na mazoezi ya mwisho ya leo jioni. Tulikuwa na mchezaji Bryson Raphael ambaye alikuwa katika timu ya taifa na akapata majeraha huko, na mchezaji mwingine ni midfield wetu naye alipata majeraha katika kiwanja cha mazoezi. So tutaangalia ripoti ya daktari jioni ya leo katika mazoezi ya leo. So daktari akisema wanafaa kuwepo kwenye mchezo basi utaona kwenye mchezo, lakini akisema wanafaa kupewa mapumziko na kuendelea na matibabu basi tunaweza tukawakosa hao.
Umemtaja midfield lakini haujamtaja ni nani?
Ni Ndala. Yes, yes, Isa Ndala.
Sandala.
Swali. Karibu.
Asante. Mwalimu, licha kwamba safu yenu ya ushambuliaji inafunga, lakini pia safu yenu ya ulinzi inaruhusu sana magoli. Kwenye magoli 6 ambayo mmefunga, mmefungwa magoli 5, na mnakwenda kukutana dhidi ya timu ambayo ina uwiano mzuri pia kwenye upande wa kufunga, kwa sababu kwenye mechi 4 ambazo wamecheza wamefunga magoli 4, wastani wa kila goli kwenye mchezo mmoja. Tahadhari yenu kwenye eneo la ulinzi katika mchezo wa kesho iko vipi?
Ukisema swala la kujilinda au la kuziwia si swala la mabeki peke yao. Ukisema swala la kuziwia ni swala la timu nzima. Ukisema swala la kushambulia ni swala la timu nzima. Hivyo nafikiri mwalimu ameliona na analifanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi. Nafikiri ni timu nzima tunatakiwa tuziwie na timu nzima tunatakiwa tushambulie. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah kesho itakuwa njema kwetu.
Labda neno lolote kwa mashabiki wa Azam ambao wanakutazama hivi sasa na ambao wanakuangalia kupitia channel mbalimbali. Kipi ambacho unaahidi kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wetu wa Azam FC wasichoke, wasituchoke, waje watusupport kama ambavyo wanafanya siku zote. Wanaiamini timu yao, wanaifahamu timu yao. Inshallah kuelekea mchezo wa kesho tutawapa kile ambacho wanahitaji. Manake mashabiki wanahitaji furaha. Basi kuelekea mchezo wa kesho waje, tutawapa hiyo furaha ambayo wanahitaji.
Wenzangu tumejiandaa vizuri, ukizingatia mechi iliyopita tumepoteza na hatuwezi kuruhusu tena kupoteza mechi ya pili. Tumejipanga vizuri, tulipokosea tumerekebisha, na kama alivyozungumza mwalimu, leo tunatarajia kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuikabili timu ya Singida. Hivyo niombe mashabiki wa Azam waweze kujitokeza kwa wingi, wasikate tamaa na timu, kwani tumepoteza mechi moja tu na tunaendelea kupambana.
Swali kwa Cleophas.
Nia na lengo la timu yetu ni kuleta ushindani kwenye ligi na hatimaye kuweza kupata na ubingwa, na inawezekana. Kwa hiyo sisi tumeangalia tulipokosea, na walimu pia na benchi la ufundi wanatuelekeza. Hivyo tumejipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Singida Big Star, na imani tunaweza tukapata matokeo mazuri inshallah. Kutosha, morali ipo ya kutosha, na niwaahidi tu mashabiki tunaweza tukapata pointi 3 uwanja wa nyumbani.
Swali.
Hakuna athari yoyote iliyotokea, ukizingatia mpira una matokeo matatu, na katika matatu tumekosa mawili ya faida, tumeruzi, tumepata hiyo moja ambayo tumefungwa, Na kama nilivyosema, hatuwezi kurudia tena kufungwa. Hivyo kesho tunaweza tukapata pointi 3 inshallah, tunaomba Mwenyezi Mungu, tunapambana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.